Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Maulama wamekuwa na tafsiri nyingi hapa. Wengine wanasema fa idha faraghta, ukipata faragha, ukipata nafasi, fansab, fanya majuhudi. Wengine wakasema fa idha faraghta, ni kauli pia imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, hibrul umma mahabrul umma, akisema fa idha faraghta, ukimaliza kuswali, fansab, nyoka kwa Mola wako umuombe. Lakini kauli ambayo kwamba imetajwa na wengi katika maulama wanasema fa idha faraghta, ukimaliza amali, fansab, nyanyuka uendelee na nyingine. Hakuna kwetu kitu chaitwa mapumziko, wala hakuna kitu chaitwa kulala. Mwangalie Mola Subhanahu wa Ta'ala akimkhutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura zilizoteremka mwanzo mwanzo, amwambia ya ayyuhal mudaththir qum faandhir, simama uonye. Ya ayyuhal muzammil qumil layl illa qalila, simama usiku isipokuwa muda mchache. Ilikuwa ni qum, hakuna nam, ni kusimama kufanya. Unamaliza hili unaingia katika hili. Fa idha faraghta fansab, ndo ubaki kuishi mwaka wako mzima, bali umri wako wote katika ile janna ambayo kwamba ulikuwa ndani yake. Leo subhanallah, angalia baadhi ya wazee wanakushtakia. Unapata mtu ana miaka 80 ama 70, amepatwa na ugonjwa, anatamani kufunga mwezi wa Ramadhani, anakuja anakuuliza, ya Sheikh, nini hukumu ya mimi kufunga Ramadhani? Daktari ameniambia nisifunge, wanangu ananikataza kufunga, mimi sijawahi kukosa Ramadhani hata moja katika umri wangu, nitakulaje mimi mchana wa Ramadhani? Unamwambia kwa hali yako ya afya umepewa ruhusa na sharia, nenda kale. Anatokwa na chozi, analia mzee, analia mama mtu mzima. Nini kinachokumliza? Anaona anakosa ile janna ambayo kwamba alikuwa ndani yake miaka yote hiyo. Angalia picha hii inatukumbusha picha gani? Picha ya sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walipokuwa wanakwenda katika ghazwa Tabuk. Wamekuja baadhi yao hawana uwezo, hawana vipando, hawana chakula cha kubeba kwenda katika ghazwa kama ile. Wanakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi. Mwenyezi Mungu amelieleza hilo katika Al-Qur'an Al-Karim. Wanakuja wanataka uwabebe, unawaambia sina mimi nafasi ya kuwabeba. Mwenyezi Mungu asema nini? Tawallau wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam, wanageuka wanakwenda na huku wanalia, machozi yanawatoka. Kwa nini? Hazanan alla yajidu ma yunfiqu, kwa kuhuzunika kwa hawana uwezo wa kutoa kwenda katika ghazwa kama ile, kwa kule kukosa kufanya ile amali wamelia. Picha hii ndo inatukumbusha, ama picha ya wale wazee inatukumbusha picha kama hii, ni ile janna ambayo kwamba walioko ndani yake. Mimi nawe Mwenyezi Mungu ametupa neema akatuwezesha kuishi katika janna kama hiyo. Leo tutatakikana tuendelee, tubaki ndani yake. As-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, wema waliotangulia walikuwa wakisema ama wakiupokea mwezi wa Ramadhani kwa muda wa miezi 6, kisha wakiuaga mwezi wa Ramadhani kwa muda wa miezi 6. Yani walikuwa mwaka wao wote ni Ramadhani, mwaka wao wote wakiishi kiramadhani. Na yeyote ambaye kwamba anaishi katika dunia hii kiramadhani, bila shaka akhira yake itakuwa ni Eid, kwa sababu baada ya Ramadhani kuna kuja Eid. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia fa idha faraghta, ukimaliza, fansab, nyoka katika kufanya ibada nyingine, kwa sababu ibada haina expiring date, ibada haina tarikhu salahia. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yakufikie wewe mauti, kama wanavyosema maulama. Yani hakuna kupumzika katika ibada.